Bwana, moja kati ya couple ambazo zimekuwa zikisumbua sana sasa hivi basi ni ya Zari the Boss Lady, lakini na yule bebi wake ambaye anajulikana kwa jina la GK. E bwana, kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana day after day na mapenzi yamekuwa kinoga day after day baada ya Zari the Boss Lady kutokuelewa kabisa na kutokuona kwamba ana mpenzi ama ana mtu ambaye anampenda kuliko GK. So tunaona njunju nyingi sana na tumeona kuna mashamsham mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kati ya Zari the Boss Lady lakini pia na mume wake. Lakini moja kati ya watu ambao ni wambea, Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao wameamua kumchamba Zari the Boss Lady straightly kabisa na kusema kwamba aliweza kuposti ile clip ambayo ilikuwa ikimuonyesha Zari lakini pia na mume wake akiwa amevaa suti fulani hivi yani blue fulani iliyopauka na kuweza kusema huyu jamaa kama wale majambazi wa Bongo Movie, lakini pia akaweza kuweka emoji za kucheka sana, na hapo unaweza kuona kabisa ni kama vile Juma amekuwa akimchamba Zari na kuona kabisa sehemu ambayo ameweza kuangukia kimahusiano kwa sasa hivi ni kama vile amechemka na hakuna chochote ambacho pale angeweza kuambulia, bali ni ugonjwa wa moyo, kwa sababu the way ambavyo Zari the Boss Lady watu wengi wamekuwa wakiamini maybe wangeweza kutoka na mtu fulani hivi maarufu sana, lakini mtu fulani ambaye amekuwa akiwa na pesa zake, lakini watu wengi wamekuwa wakishangaa why Zari the Boss Lady ameamua kutoka na mtu kama vile hawamuelewi, lakini kama vile watu wengi wamekuwa wakizungumzia sana kwamba mapenzi yale hayapo standard. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakieleweka, lakini pia kila mmoja amekuwa akielewa kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya maboss lady, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijielewa sana. So watu wengi wamekuwa wakiponda sana ile couple na watu wengi wakisema kwamba Zari the Boss Lady kwa sasa hivi tayari kashazeheka na vitu kama hivyo, hapa asingetakiwa afanye yeye, bali angetakiwa waachie watoto sasa waendelee kufanya vitu vingine, lakini yeye ni kama vile anapotea, ni kama vile vitu ambavyo amekuwa akifanya kama vile havina mantiki, lakini pia havina tija kwa mtu yoyote, kwa sababu the way Zari ambavyo amekuwa akifanya ni kama vile haieleweki, na kila mmoja amekuwa akiona kabisa kwamba kuna situation haipo sawa, na kila mmoja anaona kabisa kitu hiki hapa hakipo sawa. So Zari ni mmoja kati ya watu ambao hawapendagi sana kusikiliza nani anasema nini wala nani anataka nini katika mahusiano yake, bali ameendelea kufunga vioo, lakini pia na kuendelea kufanya yake ambayo yeye yanamhusu, lakini pia mahusiano yake yeye ameendelea kuimarisha, lakini pia ameendelea kuibata za hapa na pale, TikTok kama zote, video kama zote na mambo kibao kama. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vile vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimsaidia Zari the Boss Lady, na ndio maana Zari siku zote amekuwa akionekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakijibelieve sana. Yani Zari amekuwa akijiamini kuliko maelezo. Hata wewe ungesema kitu gani, yeye angemwingia huku na angemtokea kule, wala asingetaka kusikia wala asingeweza kujali kwamba wewe umemshauri au umesema hivyo kwa mantiki gani. So Zari anaendelea kukabiliwa, lakini amekuwa akiatakiwa sana kutokana na penzi jipya ambayo yuko nalo, lakini watu wengine wakimsifu kwamba mwanaume ambaye uko naye ni handsome, mwanaume uko naye anajielewa, mwanaume uko naye ni kijana safi kabisa kuliko hata Diamond Platnumz Simba. Lakini pia kwa upande mwingine wamekuwa wakimponda kutokana na age ya Zari the Boss Lady, lakini pia na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So Juma ni kama vile sometimes anakuwa upande wa Zari, lakini pia sometimes ni kama vile amekuwa akionekana hayupo upande wake wa Zari. So una maoni gani? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili wa kwanza kupata update zetu. E bwana, moja kati ya couple ambazo zimekuwa zikisumbua sana sasa hivi basi ni ya Zari the Boss Lady, lakini na yule bebi wake ambaye anajulikana kwa jina la GK. E bwana, kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana day after day na mapenzi yamekuwa kinoga day after day baada ya Zari the Boss Lady kutokuelewa kabisa na kutokuona kwamba ana mpenzi ama ana mtu ambaye anampenda kuliko GK. So tunaona njunju nyingi sana na tumeona kuna mashamsham mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kati ya Zari the Boss Lady lakini pia na mume wake. Lakini moja kati ya watu ambao ni wambea, Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao wameamua kumchamba Zari the Boss Lady straightly kabisa.
na kusema kwamba aliweza kuposti ile clip ambayo ilikuwa ikimuonyesha Zari lakini pia na mume wake akiwa amevaa suti fulani hivi yani blue fulani iliyopauka na kuweza kusema huyu jamaa kama wale majambazi wa Bongo Movie, lakini pia akaweza kuweka emoji za kucheka sana. Na hapo unaweza kuona kabisa ni kama vile Juma amekuwa akimchamba Zari na kuona kabisa sehemu ambayo ameweza kuangukia kimahusiano kwa sasa hivi ni kama vile amechemka na hakuna chochote ambacho pale angeweza kuambulia, bali ni ugonjwa wa moyo, kwa sababu the way ambavyo Zari is a boss lady, watu wengi wamekuwa wakiamini maybe wangeweza kutoka na mtu fulani hivi maarufu sana, lakini mtu fulani ambaye amekuwa akiwa na pesa zake, lakini watu wengi wamekuwa wakishangaa why Zari is a boss lady ameamua kutoka na mtu kama vile hawamuelewi, lakini kama vile watu wengi wamekuwa wakizungumzia sana kwamba mapenzi yale hayapo standard. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakieleweka, lakini pia kila mmoja amekuwa akielewa kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya maboss lady, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijielewa sana. So watu wengi wamekuwa wakiponda sana ile couple na watu wengi wakisema kwamba Zari the Boss Lady kwa sasa hivi tayari kashazeheka na vitu kama hivyo, hapa asingetakiwa afanye yeye, bali angetakiwa waachie watoto sasa waendelee kufanya vitu vingine, lakini yeye ni kama vile anapotea, ni kama vile vitu ambavyo amekuwa akifanya kama vile havina mantiki, lakini pia havina tija kwa mtu yoyote, kwa sababu the way Zari ambavyo amekuwa akifanya ni kama vile haieleweki, na kila mmoja amekuwa akiona kabisa kwamba kuna situation haipo sawa, na kila mmoja anaona kabisa kitu hiki hapa hakipo sawa. So Zari ni mmoja kati ya watu ambao hawapendagi sana kusikiliza nani anasema nini wala nani anataka nini katika mahusiano yake, bali ameendelea kufunga vioo, lakini pia na kuendelea kufanya yake ambayo yeye yanamhusu, lakini pia mahusiano yake yeye ameendelea kuimarisha, lakini pia ameendelea kuibata za hapa na pale, TikTok kama zote, video kama zote na mambo kibao kama. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vile vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimsaidia Zari the Boss Lady, na ndio maana Zari siku zote amekuwa akionekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakijibelieve sana. Yani Zari amekuwa akijiamini kuliko maelezo. Hata wewe ungesema kitu gani, yeye angemwingia huku na angemtokea kule, wala asingetaka kusikia wala asingeweza kujali kwamba wewe umemshauri au umesema hivyo kwa mantiki gani. So Zari anaendelea kukabiliwa, lakini amekuwa akiatakiwa sana kutokana na penzi jipya ambayo yuko nalo, lakini watu wengine wakimsifu kwamba mwanaume ambaye uko naye ni handsome, mwanaume uko naye anajielewa, mwanaume uko naye ni kijana safi kabisa kuliko hata Diamond Platnumz Simba. Lakini pia kwa upande mwingine wamekuwa wakimponda kutokana na age ya Zari the Boss Lady, lakini pia na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So Juma ni kama vile sometimes anakuwa upande wa Zari, lakini pia sometimes ni kama vile amekuwa akionekana hayupo upande wake wa Zari. So una maoni gani? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uweze kupata update zetu.